Kuna wakati mwingine kuna ukweli ambao inawezekana ukawa ni mchungu, hatupendi kusikia, lakini tunapokuwa tunajaribu kutafuta suluhu au tiba ya kitu fulani lazima tuambizane ukweli.
Ndio.
Yaani moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kuwepo kwenye hivi vilabu vyetu, kumekuwa na longolongo nyingi. Yaani tumekuwa ni watu ambao kimsingi weledi ni kama vile tunauweka kwenye nafasi ya pili ya kusubiri kwanza badala ya kuwapatia nafasi ya kukaa kwenye siti ya kwanza. Na ukiangalia kwa mfano, kama unakumbuka mara ya mwisho Ahmed Ally wakati anazungumza, alizungumza kuhusiana tayari na uwepo wa jezi kuwepo ndani, kufika nchini, lakini pia akawa ameeleza namna ambavyo jezi hizo zitapatikana na vitu kama hivyo. Pia ikawekwa hadi system, nafikiri tulizungumza pia hapa tukafanya naye mahojiano ya moja kwa moja ambaye alizungumza kuhusiana na swala la pre-orders na kadhalika. Na miongoni mwa vitu ambavyo watu walikuwa wanahoji ni kwamba inawezekana vipi tunafanya pre-orders kabla ya kujua labda kuona hata sample ya jezi na kadhalika, ingawa yalitoka explanation ambayo ilikuwa inaweza ikaeleweka kwamba unapozungumzia hivi vilabu wakati mwingine kuna wale loyal fans ambao wenyewe huwa wanajua kwamba ni jukumu lao kuiunga mkono na kuichangia klabu yao. Na wanaunga mkono pengine kwa kununua vitu kama hizo merchandise kwa maana ya jezi na vitu vingine.
Ndio.
Kwa hiyo wafanyabiashara tayari wanaweza wakajua kwamba regardless, kabla tujajua mzigo unaweza ukawa namna gani au quality yake inaweza ikawa vipi, tuna uhakika kwamba kuna loyal fans ambao watanunua regardless kwamba uko kwenye namna gani. Kwa hiyo ukaelewa hiyo concept ya kutoa pre-orders. Lakini tulitegemea sasa mara baada ya muda huo pengine isingechukua muda mrefu mpaka kuja kufikia hivi sasa, kwa sababu ukiangalia miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tunazungumza ni kwamba jezi ikitoka mapema, usambazaji utafanyika mapema, tutaepusha zile vurugu ambazo zinakuwepo wakati mwingine watu wanaenda kugombania jezi, inafika wakati labda wa event ya hiyo Simba Day watu wanakuwa hawana jezi, yani kuepusha vitu vya namna hiyo, au wakati mwingine pia mashabiki na wanachama kuuziwa jezi kwa gharama ambayo sio sahihi. Yani mkifanya kwa mtiririko ambao ni mzuri, ina maana kwamba hivi vyote vinaweza vikaepukika. Lakini sasa kwa kinachoendelea unaona kabisa kwamba kwa ukimtazama hata Ahmed Ally namna ambavyo alikuwa anazungumza, yeye mwenyewe hana uhakika. Yaani inaonekana kwamba yeye mwenyewe hana uhakika kwamba na jezi ni lini hasa zitakuwa tayari zitapatikana. Kwa hiyo kwa tafsiri ya haraka, either bado hazijaingia, ingawa mwanzo alituambia kwamba zimeingia, inawezekana hazijaingia au labda zimeingia kwa maana kwamba labda hazijafanyiwa clearance bandarini. Kwa hiyo pia bado hawana uhakika. Ni kama vile wanabeti, kitu ambacho sio sahihi, kwamba mnapokuwa uongozi kutengeneza ile imani kwa mashabiki wenu na wale watu ambao mnawaongoza, wakati mwingine mnatakiwa kwamba kuwe na transparency kwenye utoaji wa taarifa, kwamba mtu anakuwa anajua ABC. Mfano, nitakupa mfano mmoja mzuri. Wakati msimu wa corona ukiwa umepamba moto ligi kuu nchini England, msimu uliofuata kuna vilabu ambavyo jezi zake zilichelewa na mojawapo ilikuwa ni klabu ya Leeds United. Lakini walitoa taarifa rasmi wenyewe kama klabu kwamba jezi zetu zimechelewa kwa sababu asilimia kubwa tunazalisha kutoka kwenye taifa la China, kuingiza mzigo imekuwa changamoto. Kwa hiyo tumepokea baadhi ya jezi, nafikiri zilikuwa ni jezi za nyumbani, lakini za ugenini zilikuwa hazijafika. Kwa hiyo akaiweka clear. Mas na mashabiki wote wakawa wanajua kwamba ni kitu gani ambacho wanaweza kutarajia. Kwa hiyo inasaidia pia hata kumanage ile expectations za mashabiki ambao mnakuwa nao. Lakini kukiwa hakuna transparency kama hivi, ina maana unatengeneza mazingira ya watu ku second guess. Yaani kuna shabiki mwingine ambaye unajua pia tunatofautiana uelewa.
Ndio.
Kuna shabiki mwingine atasikia story mtaani afu ataichukua namna ilivyo. Unaona, sometimes inaweza isiwe sahihi. Lakini mkiwa mmetoa taarifa ambayo ni rasmi na sahihi, ambayo ina uwazi wa moja kwa moja, mnaweza mkawa mnapunguza hivi vitu. Kwa hiyo mwisho wa siku niseme tu kwamba changamoto ambazo zinaonekana pia hapo kwamba tunakosa transparency kwenye upande mzima wa uongozi kuja pia kwenye vilabu vyetu, ambapo hii moja kwa moja unaweza ukazungumzia pia kwamba swala la weledi inaonekana bado unaendelea kukaa kwenye siti nambari 2 baada ya kukaa kwenye siti ya kwanza, kuwa kama kitu ambacho kinaweza kuwa kinatuongoza kwenye utendaji.